Pombe. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, narejeshea pale studio.
Naam, shukrani sana Elvis kwa taarifa hiyo. Kwingineko, wafanyabiashara wadogo wadogo na wahudumu wa usafiri wa bodaboda wameombwa kujiandikisha kwenye vikundi ili kunufaika na miradi ya serikali. Kulingana na anayesimamia sekta ya biashara ndogo ukanda wa kaskazini wa bonde la Ufa, Alton Kogo, amesema kuwa idadi kubwa ya wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet hawana ufahamu kuhusu umuhimu wa kujiunga kwenye vikundi ili wanufaike na miradi ya serikali kama vile kupata mikopo. Kauli hiyo imeungwa mkono na mbunge wa Keiyo Kaskazini Adams Kipsanai aliyehamasisha kina mama na wafanyabiashara wa bodaboda kuhusu manufaa ya kujiunga kwenye vikundi.
Only way we can support this wamama mboga na watu wa bodaboda is putting them into government structures. Na sisi kama idara ya serikali tunafanya registration of these groups into something called associations.
Watu wengi wako na nia ya kufanya biashara, wako na uwezo, lakini wamekosa financial support. Ukiongea na hao kina mama, ukiangalia, ukiuliza hao leo mahali wametoka na mahali wako huko nyuma, imekuwa ni struggle, lakini ile kitu imewaweka wakuwe town leo mpaka wameng'arang'ara hivi ni kwa sababu ya biashara yao